Leta story ya mtu mzima Nuhu Mziwanda. Nikisema Nuhu Mziwanda nadhani utakuwa unakumbuka zile nipeleke kwa muganga, ehe, sijui unanielewa, aliyekuwa mume, aliyekuwa mpenzi, mapenzi shatashata wa Shilole Shishi Baby. Sasa bwana Nuhu kupitia mtandao wake wa Instagram siku ya jana aliposti clip yake akikanusha maneno ambayo juzi alikuwa akiyazungumza, na mjadala ulianzia pale ambapo yeye Nuhu kwa sababu Nuhu ana ngoma yake mpya ambayo ameiachia, na unajua kwenye zile kutafuta support na nini, kutafuta zile TikTok challenge, kuomba watu like yes bwana mwanangu naomba ni support, fanya hivi fanya vile ili goma liweze kwenda mjini. Sasa moja kati ya watu ambao Nuhu aliwatafuta kupitia DM yake ya Instagram, alimtafuta Mwijaku, na baada ya kumtafuta Mwijaku alimDM akajielezea sana kwamba mwanangu, mimi nakukubali, sijui nini, unani inspire, wewe ni moja kati ya watu ambao mmefanya nisikate tamaa, wewe ndio moja kati ya watu ambao mnanifanya bado naendelea kupambana na vitu kama hivyo. Yani mchizi kiufupi alijielezea kwa Mwijaku akiomba Mwijaku ajirecord video ambayo akicheza wimbo wa Nuhu ili wimbo uweze kwenda zaidi. Lakini Mwijaku kitu ambacho alikiandika, kwanza picha linaanza Nuhu amejielezea message kama sita hivi, alafu Mwijaku alikuja akajibu message moja tu, alireply kwa kumwambia okay fine, nitafanya hivyo. Lakini screenshot ambazo Mwijaku pia amezishare kwenye mtandao wake wa Nuhu amezishare zilionyesha kwamba hakukuwa na respond ambayo Mwijaku alionyesha, yani hakurespond chochote. Baadaye sasa akaendelea tena kwa kumtumia message, bwana naomba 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 na nini. Mwijaku hakuonesha tena ushirikiano. Nuhu alimuomba namba ya Mwijaku na Mwijaku hakufanya kitu chochote. Sasa bwana baada ya yale maelezo yote kujielezea.
Ndugu zangu, mashabiki zangu, marafiki, acha leo niweke clear ili jambo ambalo naweza nguzungumzia ni post ambayo nimeiposti jana. Umeona ile posti, mimi sijaiposti kwa ubaya, sijamwattack Mwijaku, sijamwattack labda Baba Levo. Umeona, mimi nimeongea reality na ni ukweli. Unajua mziki ni vita, na mimi hata nikiongea unawezekana kuonekana huyu dogo vipi huyu hayuko sawa, kachanganyikiwa, lakini ninachokiongea na kimaanisha na kinatoka moyoni, kwa sababu sisi tuna leo na kesho. Umeelewa? Kuna sisi binadamu kuumwa, kuna kufa, kifo pia tumeumbiwa. So labda ni make it clear, mwanamke ambaye mimi nilikuwa na date naye kiukweli, yule wa kwanza kabisa ambao watu wote wanamjua na wanaamini Nuhu Mziwanda ndo katambulishwa na huyo mwanamke, a play part nzuri kwangu kabisa yani, na ushahidi ninao, sijui unanielewa. Yani maana mtu unaweza ukaongea kitu watu wakahisi kama uongo, lakini ushahidi upo, umeelewa? Na sitaki kuweka sasa huo ushahidi, ila ninacho deal tu huwa aniache. Yani mimi nilishakubali kuwa sina kitu, mbona yeye kanizidi kila kitu, kanizidi kimaendeleo, umeelewa? Kanizidi labda tuseme tunavyoona, kanizidi followers, kanizidi everything. Mi si yani yeye likopo tu, yule dogo mwacheni tu aendelee na mitikasi yake, aendelee na shughuli zake, sababu mimi I have a family. Lakini haiwezekani yeye kila mtu anayekutana naye ambaye mimi anataka kuweka mguu au kuweka mkono kwa ajili ya mimi kufika sehemu fulani, yeye anakandamiza. Kwa huyo dogo achaneni naye, huyo dogo anadharau, huyo dogo ana nini? Mimi sijawahi kumdharau mtu yoyote, lakini I respect everyone. Alafu kibaya anaongea hivyo kwa wadau ambao mimi naamini wao ndio njia ya mimi kuweza kufanikiwa na kuwa Nuhu Mziwanda zaidi ambaye mashabiki zangu wananifikiria, sijui unanielewa. Sababu demu yule ana access ya kujuana na watu wengi. Of course mimi watu wengi nimejuana nao kupitia yeye, naweza nikasema hivyo, watu wengi, sio naweza, ndio hivyo. Mimi nakutana na yule mwanamke, watu wengi nakutana nao, yeye ndio alikopo washikaji zake kuliko mimi. Lakini love sasa isifanye kuwa wewe mimi kila mtu ambaye anahisi kunisaidia mimi, wewe ukawa unaongea kwa huyo dogo achana naye, hiyo unibanii mimi. Mimi mbona nilishakubali maisha yangu, I have a family. Mimi nina familia na watoto, na watoto wanne wananitegemea mimi kama baba nasimama. Umeelewa? So kuna vitu unaviacha, yani mtu unaachana naye sababu ushanizidi kwa kila kitu. What do you want mimi kutoka kwangu? Umeelewa?
Natoa mfano mmoja. Juzi tu hapa kuna mtu, yule Nuhu, mbona Nuhu, mbona ana talent, mbona Nuhu ni msanii mzuri na anafanya vitu vizuri na anaweza akatengeneza kitu, lakini kwa nini afiki hapo? Yule mtu of course aliamua mimi kunisaidia, sitaki kumtaja, lakini yeye anamjua. Wewe uweze ukampigia mtu simu unamwambia nimesikia unataka kumsaidia huyo dogo, huyo dogo achana naye. Wakati mimi sijawahi kupiga simu kwa mtu nikasema jamani achaneni na huyo bidada. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Yaani inakuwa ni vita ambayo mimi kwangu inaniumiza. Mimi ni binadamu, inaniumiza. Aniache. Endelee na mambo yake. Kama alikuwa na mwanaume wa kwanza wakaachana, kama alikuwa na mwanaume wa pili wakaachana, kama alikuwa na mwanaume wa tatu pia wote wakaachana. Hayo ni maisha yake, mimi sitaki kuyaingilia wala siwezi kuzungumzia. Lakini angalia mimi, I have a family. Sa ubaya unaofanya end of the day pia utakuja utakurudia. Aniache tu mimi na familia yangu, niishi tu mimi kimpango wangu, mziki wangu, nijiimbie zangu vimbo vyangu studio, nijishutie video zangu mimi za bei rahisi. Lakini najua nina fan base yangu, ndio maana nina followers milioni 1.4. Na japo yeye ndo alihaki akaunti yangu ya kwanza kabisa hadi nikaanza kufungua akaunti yangu nyingine. So na yeye pia labda niseme mimi nina message zake namtumia, namwambiaga naomba uniache, kama kuna kitu nilikukosea naomba nisamehe mama yangu, naomba nisamehe, dili na maisha yako, niache mimi tu hapa hapa nilipo, sina kitu, niendelee na mitikasi yangu. Mimi ni binadamu, nahitaji kufika sehemu fulani, sio watu wawe wananicheka tu kila siku. Mimi nahitaji kufika sehemu fulani pia, nitoke huko ambapo mimi Nuhu Mziwanda nipo. Umeelewa? Sasa ku catch my feeling it's hard, inauma. Sasa huyo mwanamke naombeni jamani, mwambieni aniache. Au wadau ambao yeye yuko nao pamoja ni watu ambao mimi pia nawategemea kwenye industry yangu, sababu siwategemei mimi tu. Kila msanii anategemea watu ili aweze kufika sehemu fulani. Sijui mnanielewa. Sasa mimi kama hao watu, wewe unawaambia kwa yule dogo achaneni naye, kwa sababu wewe una power, una pesa, mambo yako yanaenda, uniumizi mimi, labda niseme unaumiza watoto wangu. Raya, mlete mwanangu. Unaumiza watoto wangu. Mimi na watoto wananitegemea, wananiangalia, wanajua huyu ndo baba yetu. Na mimi sina kingine cha kutegemea zaidi ya music. Ndio ulionifanya mimi nikawa Nuhu. Sijui mnanielewa. Haya, mimi na kid mwingine huyo hapa. Do you think yeye anachofanya ananikomoa mimi? Anikomoa mimi, anamkomoa huyu. Sasa inabidi awe na moyo, au watu wengine pia ambao mnakutana naye, mnapata access ya kukutana naye, mjue huyu dogo ana familia, wewe muache. Usiniwekee vibano hivi vile mimi vinaniumiza, vinashindwa mimi kufanya nifike sehemu fulani katika muziki wangu haswa. Lakini kama kuishi, mbona naishi? Hata nikila ugali na dagaa, mimi ndio maisha yangu na nimekubali. Mimi nakula of course ugali dagaa, nakula wanangu, lakini tunaishi. Lakini ili mimi nitoke hapa, niache. Niache. We endelea tu na maisha yako, familia yako, mitikasi yako basi. Sio mimi kuniattack every day. Mimi inanitesa, naumia, mimi binadamu.
Alichoamua kukifanya ni kuzi screenshot zile DMs baada ya kuona kwamba hakujibiwa chochote na ndugu Mwijaku, na akazishare kwenye mtandao wake wa Instagram na akazisindikiza pamoja na caption refu sana, akasema kwamba na haswa na kujitafuta na pambana kama mtoto wa kiume mradi familia ipate ugali. Sisemi kwa ubaya Jaku Boy, ila waliokuzunguka kwenye riziki yangu hawataki nifike. Akaweka kwenye mabano, Watanzania wenzangu, naomba nguvu yenu, naomba sana mnisaidie na feel maumivu yangu, na huu ujumbe umfikie Baba Levo. Akasema pia na uwafikie na watu wote ambao tulikuwa familia na tulikuwa na furaha pamoja. Basi mimi ndio yule yule, naomba pia mnisaidie. Okay, naomba pia mnisaidie, msimwangalie huyo mwanamke, mimi ni mwanaume mwenzenu. Mbona mlikuwa wanangu sana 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 zaidi ya Na kwa Baba Levo pia, naombeni mnisaidie mimi ndugu yenu, msiniangalie nilipo. Tukumbuke tulipotoka. Huwe mwanamke tu binadamu, ni upendo, ni upendo. Naomba sana sana sana, mimi sina. Okay, naomba sana mimi sina, najua ni mambo yangu binafsi, ila najua mnaelewa naongelea nini, na hata nikifa najua ukweli uko wapi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo Nuhu alijielezea sana na comments zilikuja like, we mtoto wa kiume unaongeaje maneno kama hayo, umeshaachana na mtu, move on. Kama we mwenyewe umeshindwa kuhustle wewe kama wewe, basi pambana kwa namna nyingine, lakini usimtie ubaya mtu mwingine. Kwa hiyo Nuhu bwana tena kupitia mtandao wake wa Instagram siku ya jana sasa akaamua kuposti video ambayo amejirecord na akasema kwamba watu tumemnukuu vibaya, yeye hakuwa anamaanisha hicho ambacho alikisema, yeye hakusema kwamba nini na nini, lakini aliweka wazi pia, aliweka vitu sawa kwa kusema kwamba bidada Shilole Shishi baby anambania riziki. Yani unajua kuna ile michongo ambayo bwana, kuna wana ambao mlikuwa mpo pamoja wakati mpo kwenye mahusiano yenu, na kwenye caption yake ambayo ameiandika alisema kwamba kwa nini hao watu wakati tuko penzi shatashata walikuwa wakinisupport, sasa hivi unawakataza na kuwabania, kitu ambacho Nuhu mwenyewe amekisema. Yes, sijui umeelewa bwana kitu ambacho Nuhu amekisema, lakini bwana maneno yamekuwa pia ni mengi kwa sababu mimi ambacho nakiona kwa Nuhu, anatakiwa yeye kama yeye kusimama na kupambania mziki wake, kwa sababu tunaona kuna watu wengi sana ambao wamefelishwa kwa namna moja ama nyingine, wamekosa zile support, lakini wamepambana na kufika hapo walipo. So mimi I think kama umeshaachana na mtu na unahisi yeye anakuwa kikwazo, jaribu kutafuta namna ya kujisafisha kwa wale watu ambao yeye anakuchafua nayo, anakuchafua kwao, ili kuweka vitu vyako sawa. Yani unajua zile kuweka mambo sawa, kuepusha hizo kuongelea ongelea watu, kuepusha kuwasema sema watu, kuepusha kusumbua sumbua watu. Unajua kuna watu ambao ni wasumbufu sana, ambao kwenye vitu vyao wao waga wanataka tu wasapotiwe, ila wakati wao wanapokuwa wameshatoboa. So mimi kitu ambacho nakiona bwana Nuhu, wewe tu mwanangu pambana. Yani wewe pambana mzee wetu, jitafute, jipate, rudi kwenye ramani, tuendelee kupiga kazi. Acha maneno maneno, acha kusema sijui nani anakubania nini. Hamna mtu ambaye anabaniwa wakati anafanya kitu kizuri. Fanya kazi nzuri, ongeza ubunifu kwenye kazi yako ili kazi iende, vitu vyenyewe vita flow mzee wangu. Yani haya masuala ya kwanza kulaumu laumu watu na nini hautakuwa nayo kabisa. Wewe piga kazi, fanya kazi nzuri, kizuri kinajiuza. Yes.